Stars in Campus. Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi chetu kipya kabisa, kipindi chenye ladha mbalimbali nzuri zitakazokufungua wewe kiakili na kukuelimisha. Leo tutakuwa na mgeni, sitakuwa msemaji mkuu, bali yeye mwenyewe atakuja, atajieleza yeye ni nani na nini anafanya. Usitoke mbali na skrini yako. Karibu.
Stars in Campus.
Karibu katika kipindi chetu cha leo, na wewe ukiwa ni mgeni wa kwanza kabisa kutufungulia kipindi chetu.
Asante sana.
Labda watazamaji wangependa kufahamu wewe ni nani na mbali na masomo unajishughulisha na nini?
Mi kwa jina naitwa Alistides Joseph, mwanafunzi wa Mount Meru University. Niko mwaka wa pili, nachukua shahada ya biashara katika masoko. Mimi nyumbani ni Karagwe Kagera. Mbali na masomo najihusisha na masuala ya kisiasa.
Watazamaji wangependa kufahamu kwa wanavyojua chuo kunakuwa kuna assignment, kuna quiz. Wewe unawezaje kumudu muda wako wa kusoma na kujishughulisha na mambo ya siasa?
Kuhusiana na masuala yangu ya siasa na masomo ninaweza kumudu kwa sababu ukiangalia katika swala zima la masomo sio kwamba muda wote tunakuwa katika darasani.
Ni kweli.
Kwa hiyo nachukua muda ambayo nikiwa chuoni natumia muda wangu vizuri, ninaupanga vizuri, nikipewa assignment nafanya, nikipewa quiz nafanya kwa muda unaohusika, then ule muda wa baadaye ambao tukitoka darasani ndio najihusisha na masuala ya kisiasa. Kwa hiyo unakuta muda wangu wa kisiasa nachukua muda wa saa moja, masaa mawili kukutana na viongozi, kusoma vitabu vile ambavyo baadhi ya viongozi ambavyo wameandika. Kwa hiyo ndio naweza kumudu katika swala la masomo na masuala ya kisiasa.
Na unafaulu kabisa.
Kabisa nafaulu sana.
Kweli?
Kweli kabisa.
Na siasa inakupa faida gani? Yaani ni jinsi gani ambavyo wewe siasa inakunufaisha mpaka ukaamua siku moja kwamba mbali na kusoma ngoja nianze na siasa?
Katika swala zima la kisiasa napata manufaa mengi sana. Kwanza, kitu cha kwanza napata ile kuwa na mahusiano na watu, kwa sababu siasa ni watu. Kwa hiyo napokuwa nafanya siasa nakuwa na watu. Kwa hiyo faida ya kwanza nakuwa na mahusiano vizuri na watu, kujua kwamba watu wanatakaje, watu wanaishije, kwamba enzi za kabla sisi hatujawepo kwamba siasa ilikuwaje na sasa hivi siasa ikoje katika karne 21. Then kitu kingine ni kwamba inaniwezesha kujiongeza maarifa, kwa sababu ili uweze kuwa mwanasiasa mzuri kuna kuhitaji wewe sana uwe mfuatiliaji sana. Na ufuatiliaji inabidi unaweza ukaufanya katika kusoma vitabu, kukaa na waasisi wa chama.
Ni kweli.
Kwa mfano kama mimi ni mwenyekiti wa umoja wa vijana Mount Meru University.
Oh, hongera sana.
Asante sana. Ni mwenyekiti wa umoja wa vijana katika Mount Meru University katika chama cha CCM. Kwa hiyo faida yangu kubwa ni kwamba ninapata muda wa kukaa na waasisi wa chama ambao wanaweza kuniwezesha kujua kwamba katika enzi chama katika enzi kinaingia madarakani kilikuwaje, kwamba mwasisi wa chama nikimzungumzia hayati Julius Kambarage Nyerere kwamba alifanyaje, njia alizokuwa anapitia mpaka akafika chama chetu kikaingia kikawa madarakani.
Safi sana. Kwa hiyo una marafiki wengi sasa hivi kwa sababu ya siasa.
Yaani ni jambo zuri sana, na ukitaka kuwapata warafiki wengi, ninawashauri wenzangu wasisite kuja katika Chama cha Mapinduzi. Katika Chama cha Mapinduzi utapata ni chama ambacho kina maadili, kimelelewa katika maadili, kina miiko, kina upendo, kina amani.
Safi sana, safi sana.
Kwa hiyo nawakaribisha sana watazamaji, na wewe pia nawakaribisha sana.
Asante. Labda ni lini uliamka asubuhi ukajikuta umekuwa mwanasiasa, au kuna kitu kilikushawishi, au historia yako ya familia labda kuna mtu ni mwanasiasa na wewe ukataka ufuate, au ni fashion tu kwamba mtu kuwa mwanasiasa unakuwa unique tofauti na watu wengine? Wewe ni nini hasa kilikuhamasisha kuingia katika siasa?
Kitu ambacho kilinihamasisha kuingia kwenye siasa ni kwamba kila nilipokuwa nilikuta kwamba ninapenda na watu, watu wakawa wananipendekeza niwe kiongozi. Sasa katika kipindi hicho chote watu wananipendekeza niwe kiongozi, nikajikuta kwamba ili uweze kuwa kiongozi, uongozi hautengani na siasa.
Ni kweli.
Kwa sababu nikikupa historia yangu ni kwamba kipindi ninayo diploma ya biashara, kipindi niko diploma mwaka wa pili nilikuwa mbunge katika Mount Meru University.
Hongera sana. Wow.
Nilipokuja tena mwaka wa kwanza nikawa mbunge, na tena huo mwaka wa kwanza tena nikawa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi.
Wow.
Na sasa hivi mimi ni
Oh.
naibu waziri wa mawasiliano katika chuo cha Mount Meru University.
Hongera.
Kwa hiyo vitu vyote vilihamasisha, sio kwamba nilitoka from nowhere, kwa sababu niliona kwamba watu wananiamini. Sasa waweze kuniamini, sina budi katika uongozi na siasa ni vitu kama nilivyotangulia kusema kwamba uongozi na siasa ni vitu ambavyo havitengani. Ili uweze kuwa kiongozi mzuri inabidi mwanasiasa mzuri. Na mwanasiasa mzuri ni yule mtu ambaye anakidhi mahitaji ya wananchi. Kwa hiyo kuona hicho kitu ambacho kuona kwamba wananchi wanapenda, Niwaongoze na mimi nikawa napenda, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni, kwa sababu mimi kuja kuwa mwenyekiti mmoja wa vijana ni kitu ambacho napenda.
Safi sana. Sawa.
Kwa hiyo chama changu nakipenda na nitazidi kukipenda na nitahamasisha watu waendelee kukipenda, kwa sababu kinafanya mambo mazuri sana, kwa sababu tupo hapo kwa sababu ya chama.
Kabisa.
Ukiangalia katika chama kimechangia, kwa sababu ni serikali ambayo ipo madarakani imechangia kwa kiasi kikubwa.
We kwako wewe ni kiongozi wa aina gani ambaye ana uwezo wa kuongoza hii nchi na akaweza kutimiza mahitaji ya jamii?
Ukiangalia katika sasa hivi tuko katika karne 21. Ni karne ambayo ni sayansi na teknolojia, ni karne ambayo inahitaji utekelezaji. Ukiangalia katika katiba inayopendekezwa, hii katiba inayopendekezwa katika bara la 30, bara la 30 inasema ni kwamba kiongozi ni yule mtu ambaye ana uadilifu. Kwa hiyo katika kiongozi wa karne 21 tunataka kiongozi ambaye ni mwadilifu, ambaye kiongozi mwadilifu ni yule atakuwa na hofu ya Mungu, ambaye ataweza kutimiza yale mahitaji ambayo yanahitajika katika jamii. Kwa hiyo tunahitaji kiongozi ambaye yuko committed, ambaye atatekeleza.
Kweli. Lakini mambo sasa hivi yanaenda kinyume, si kweli?
Sidhani kama mambo yaenda kinyume, mambo hayaendi kinyume, kwamba ni kucheza na wakati. Kwa sababu hatuwezi tukachukua siasa ya miaka 40 tukaileta katika sasa hivi ya karne 21, ni vitu ambavyo havitaendana. Kwa hiyo tunahitaji kiongozi ambaye anawajibika. Sio hatutaki kiongozi ambaye anakaa kiongozi bosi. Tunapozungumza kiongozi bosi, ni kiongozi ambaye anakaa nani ofisini analetewa taarifa.
Kweli wanakaa tu.
Kwa hiyo mmeshaona eh? Kwa hiyo sasa hiyo sasa hivi hatuhitaji kabisa, na ndio maana sasa hivi na kwanza namshukuru sana mwenyekiti wa chama kwa kuna pamoja na katibu wake Abrahamu Kinana, wamefanya kitu kizuri sana, kwa sababu ukiangalia katika vyuo sasa hivi wamepitisha ule nani tunasema ni union, that tunasema ni kwamba shirikisho.
Kipindi cha kampeni ndo wanakuwa wanahangaika.
Kwa hiyo ukiangalia katika hizi shirikisho wametaka kwamba vijana wapewe muda wajiingize katika siasa.
Kwa maana hiyo kiongozi, kuna tofauti kati ya siasa ya ndani ya chuo na siasa hizi za nje.
Ni kweli, kwa sababu tunapozungumzia siasa za ndani ya chuo ni siasa ambayo mtu bado anakuwa ni mwanafunzi. Kwa hiyo tunasema kwamba ni student politics. Kwa hiyo tunapozungumzia siasa za nje tunasema ni party politics.
Na
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa amejikita sana katika siasa. Lakini kwa sasa kama mimi ninajihusisha na masomo pamoja na siasa. Kwa hiyo sijawa huru sana. Lakini tunapoangalia uhusiano uliopo katika siasa ya ndani na siasa ya nje, ni kwamba ili uweze kuwa mwanasiasa mzuri wa nje, inabidi uanzie na siasa za ndani. Kwa sababu ukiangalia kama sasa hivi mimi ni kiongozi.
Kweli.
Kwa hiyo kupitia kwenye kiongozi ninajifunza miiko ya uongozi ni nini, maadili ya uongozi ni nini.
Kabisa.
Kwa hiyo siasa ya ndani inachangia sana, kwa sababu ukiangalia hata mfano mzuri, angalia mfano mzuri, angalia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mr.
Kweli.
Jakaya Kikwete, ni kwamba alikuwa ni kiongozi katika chuo cha UDSM, alikuwa ni rais. Kwa hiyo unaangalia kwamba mambo yote ambayo anayatenda kwa sababu alianza na hata chukua tu mfano mzuri tu, ukiangalia hata na timu ambazo zinacheza vizuri zinakuwa na academy.
Alianzia chini.
Ile academy inakunoa vizuri. Kwa hiyo siasa za ndani zinasaidia sana sana. Kwa hiyo na mimi unavyoniona nimeanza sasa hivi, Mungu nadhani Mungu yu mwema.
Ngazi uongozi Kwa baadaye hapa nitakuwa nimekaa na mbunge ama rais ama waziri wa nchi.
Yaani unachokisema hujaenda kinyume, yaani upo katika njia sahihi, kwa sababu si.
Safi sana. Hongera sana Jose.
Asante sana.
Labda una ushauri gani kwa wanachuo? Lazima una wadogo zako wako nyuma, tuna wanafunzi ambao wako form 6 wanatazamia kuingia chuo.
Ni kweli? Sawa.
Wanajua chuo tu ni kusoma. Unawashauri nini wale vijana ambao wanakuwa na kiu, wanakuwa na talenti zao, wanakuwa na maono tofauti tofauti, lakini kwa sababu wamekuwa na imani kwamba chuo ni kusoma tu, wanaogopa. Akifika chuo wanakuwa wameconcentrate kwenye masomo tu. Unawaambia nini vijana kama hao?
Yaani unachokisema ni kweli. Vijana wengi tumejikita sana katika mambo ya assignment, mambo ya kufanya mitihani. Tumesahau kwamba baada ya mitihani tutakuwa katika mazingira gani. Kwa hiyo kitu ambacho mimi ningependa kuwashauri wadogo zangu na kaka zangu ambao ninasoma nao ni kwamba kile kitu ambacho umeona Mwenyezi Mungu amekupa kama kalama, hebu itumie. Kwa sababu hapa chuoni ni sehemu ya kujenga maisha. Kama unaona kwamba unaweza ukaoa, oa. Kama unaweza kwenda kwenye siasa, ingia kwenye siasa. Sio mpaka uje kwenye CCM. Lakini mimi nawasihi kwamba waje kwenye CCM kwa sababu ni chama ambacho kimeshika dola. Ni chama.
Nini ushauri wako kwa viongozi wa vyuo, walimu na wanachuo wote kwa ujumla? Nini wawafanyie nyie watu ambao mnakuwa na vipaji kama hivyo, kama ulivyo mwanasiasa? Unawaambia nini wanafunzi wanaokuzunguka?
Kitu cha kuambia ni kwamba wasisite kuonesha zile talenti zao. Na uongozi wa chuo ni kwamba yeyote yule ambaye atajionyesha kwamba ana emotion, kwa sababu mimi nakubaliana na kwamba popote pale unapoenda kuna sheria.
Kabisa.
Na ndio maana mimi nikiwa chuoni sijihusishi na mambo ya siasa.
Napotoka chuoni, napoingia mtaani, ule muda wangu wa mtaani situmii katika kwenda, labda unakuta watu wanakaa kwenye nani vijiwe vya bangi, wanaenda kwenye pombe. Mimi ule muda ndio nautumia kwa sababu nimependa siasa, naitumia kwenda kukaa na watu ambao wako kwenye siasa, ambao wako kwenye mfumo. Kwa mimi ninawashauri hata uongozi wa chuo kwamba mtu yote yule atakayejionyesha kwamba ana talent wamsupport.
Wamsupport.
Na safi safi ni kitu kizuri.
Kama ni mwimbaji, kama ni mtangazaji.
Unakuta watu wengine ni wazuri katika kucheza ngoma, wengine ni wazuri katika kuandika vitabu. Kwa hiyo mtu wamsupport ili anapo, kwa sababu you need to think beyond the box, kwamba unapomaliza chuo utakuwa katika mazingira yapi
Ni kweli. Na ajira sasa hivi zimekuwa ndogo.
kabisa. Kwa sababu watu wengi unachokisema ni kwamba vijana wengi tumejikita sana kwamba tusome ili tuajiriwe. Kwa hiyo unapokuwa unajihusisha na hichi kitu unajiweka katika mazingira mengine ambayo kwamba wewe utakatoka chuoni, kwa sababu hutaenda kuanza, kwa sababu ni kitu ambacho unacho katika idea yako, hautoanza, utaanzia pale ambapo ulipo. Kwa mimi nawashauri ni kwamba wasikae idle na wasiujingeji sana katika masomo. Ni kizuri kwamba umekuja kwa sababu ya masomo, lakini masomo yanaendana na vitu vingine.
Ni kweli. Unahisi Jose wewe ni kiongozi, utakuwa kiongozi bora hapo baadaye?
Sio kwamba nahisi, mimi ninajikubali kwamba nitakuwa kiongozi mzuri, na ili uweze kuwa kiongozi mzuri inabidi
Ni nini unajivunia? Ni nini kwako cha tofauti na viongozi? Maana wapo viongozi wengi walikuwa wakiahidi kama wewe na unawasikia na wengi, wapo wengi sana. Wewe ni nini cha tofauti ambacho unacho kinachoweza kuwashawishi watu kwamba wewe baadaye utakuwa kiongozi bora na sio bora kiongozi?
kitu ambacho ninacho ambacho ninaweza nikawashawishi ni kwamba ni kwa sababu nimeanza kujua miiko ya uongozi ni nini. Kwa sababu kiongozi bora ni yule kiongozi ambaye anatekeleza yale ambayo amewaahidi kwa wanajamii. Kwa hiyo mimi ninajiamini kwamba kitu ambacho mimi naona kwamba ambacho ninacho ambacho ni tofauti na wengine ni kwamba kwa sababu jamii inaniamini na mimi najiamini. Ninajiamini ni kwa sababu nimeshapata miiko ya uongozi. Kwa kiongozi yote yule ambaye ana maadili atatimiza yale yote ambayo jamii inahitaji atimize.
Labda Jose, nikikupa nafasi utaje kiongozi anayekuvutia popote pale, unaweza ukampendekeza nani?
Kwangu mimi ambayo kiongozi ambaye ameniinfluence sana kulingana na mimi ninavyojitambua katika kwamba mimi ni kiongozi, Barack Obama, rais wa Marekani.
Oh. Kwa nini?
Kwa sababu huyu jamaa ni kwamba anafanya mipango yake, anakuwa na long plan. Kwa mfano kama sasa hivi ameshajipanga, wana miaka 2 kuingia katika uchaguzi, ameshaweka zile strategic zake na mipango ambayo inaenda kuwatendea wananchi wake. Kwa hiyo Barack Obama ni kiongozi mzuri sana, ana mipango mizuri. Na tukija hapa Tanzania, sitakuwa tofauti na rais, sitakuwa mbali tofauti na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jakaya Mrisho Kikwete.
Ni mtu mtulivu, msikivu. Unajua kiongozi yote yule sio kwamba unaletewa taarifa unakurupuka tu from nowhere unaanza kutoa maamuzi. Kwa hiyo mimi namshukuru sana rais wetu kwa sababu ni nchi ambayo sasa hivi ina changamoto, kwa sababu ni nchi ambayo tumeingia katika mfumuko wa sayansi na teknolojia, mambo mengi yameibuka, unaona. Kwa hiyo ni yeye anachukua uamuzi wake kwa utaratibu, kwa kufuata zile miiko na maadili, kufuata protocol za uongozi.
Labda utueleze Jose, wewe unafanya siasa ya ndani ya chuo. Kuna tofauti kati ya siasa unaoifanya wewe na siasa ya nje?
Tofauti ipo ya siasa ya ndani na siasa ya nje.
Hebu tueleze.
Kwa sababu kwamba mimi siasa nayoifanya ni siasa ambayo sijajipanua sana kuingia katika siasa kabisa. Ndio maana nimesema natumia muda wangu mchache katika siasa. Lakini hii siasa ya ndani ina mchango mkubwa katika siasa ya.
Stars in Campus.
Mheshimiwa Jose, kumekuwa na mitazamo kwamba mnaingia kwenye siasa kwa ajili ya kujinufaisha nyewe wenyewe na mnasahau kutimiza ahadi mlizoahidi katika jamii. Ni kweli?
Kusema ukweli, hii mtazamo umeonekana kuwa imekuwa changamoto katika jamii, hasa katika swala zima la kisiasa.
Na ni mingi sana.
Kweli ni mingi sana kulingana na sasa hivi vijana wamekuwa na mhemko mkubwa katika kisiasa. Na tunavyojua kwamba sisi vijana katika hii karne 21 tumekuwa na ile shauku ya kupata utajiri kwa haraka sana. Kwa hiyo jamii imeweza kulichukulia hili kwamba vijana ambao wanajihusisha kwenye siasa wanahitaji kutajirika haraka. Kama tunavyojua kwamba sasa hivi watu wana mtazamo potofu kwamba mtu anaanzisha kanisa kwa ajili ya kujinufaisha yeye, sio kwa ajili ya kutoa huduma ya Mungu. Kwa hiyo na jamii imekuwa na mtazamo ambao Unaelekea kama huu mtazamo wa watu ambao unaanzisha kanisa kwamba vijana wanaoingia kwenye siasa wanaingia katika swala zima la kujinufaisha wao. Lakini mimi hiki nakuhakikishia kwamba si kweli, kwa sababu vijana sasa hivi tuko karne ya 21, ni karne ya vijana ambao wameweza kujitambua. Sasa nikitumia mfano mzuri kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ameweza kupanua nchi katika nyanja zote. Kwa hiyo tumeanza kuelewa kila aina ya siasa inayotendeka katika Tanzania yetu. Kwa hiyo vijana wengi walipokuja katika swala zima la kuingia katika siasa, jamii ikawa na mtazamo tofauti na hali ilivyo. Lakini niwahakikishieni kwamba sio kweli, ni vijana wamekuja kwa nia ya kuweza kuinua jamii yetu, kwa sababu tunajua kwamba jamii bila kijana, jamii haijaenda mbele.
Ni kweli kabisa. Tumefurahi kuwa pamoja na wewe siku ya leo Joseph. Karibu tena pale tutakapokuhitaji.
Asante sana kwa karibiana.
Karibu sana.
Asante sana.
Wapenzi watazamaji, kama tulivyokuahidi kwamba katika kipindi chetu tutakuwa tunakuletea watu tofauti, wanafunzi tofauti tofauti, wenye vipaji, wenye talent mbalimbali ambazo wewe zitakupa changamoto ya kuja kutuambia nini kile ambacho unachofanya tofauti na masomo. Asante kwa kuchagua Stars in Campus. Endelea kuangalia Stars in Campus. Naitwa Lightness Gerana. Usisahau kusubscribe hapo chini na usisahau pia kulike mtandao wetu wa Facebook. Stars in Campus.
Stars in Campus.